Ubatizo pia nilisema ubatizo ni nini jamani? Ubatizo ni nini? Kuzamishwa ndani ya kuzamishwa ndani ya maji. Kwa nini kuzamishwa ndani ya maji? Kwa sababu ubatizo ambao ni kuzamishwa ndani ya maji, ambayo nimesema ubatizo maana yake ni kuzamishwa ndani ya. Kwa hiyo mtu ndio mwenyewe anaongeza kuzamishwa ndani ya maji au kuzamishwa ndani ya moto, kwa sababu kuna ubatizo wa moto, kuna ubatizo wa nini? Wa maji, kuna ubatizo wa kila aina, lakini sisi tunaona ubatizo wa maji ambaye ni maji mengi. Mtu mmoja anasema amen. Nikasema kwa nini yale maji yanazunguka? Ni kuonesha mzunguko wa dunia, watu kadiri ambavyo wanavyozunguka kupanda na kushuka. Sasa ubatizo au kuzamishwa ndani ya maji sasa kibibilia ni mfano wa mauti, mfano wa mauti. Kwa hiyo ubatizo sasa kibibilia sasa maana yake kineno ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji. Sasa kibibilia ubatizo ni mauti. Sema mauti. Ehe. Ubatizo ni mfano wa mauti, na yale mauti ni mauti ya Kristo Yesu. Kwa hiyo ubatizo wa maji mengi kwa mtu aliyoamini, ubatizo ni mfano wa mauti ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kama ubatizo ni mfano wa mauti wa Kristo Yesu, mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa na alipokufa walimweka kabrini. Kwa hiyo maana yake kama ni mfano wa mauti ya Kristo Yesu, Yesu alipokufa aliweka kabrini, na siku ya tatu alifanyaje? Akafufuka. Maana yake kama nitabatizwa, maana yake kuzamishwa katika maji mengi, ubatizo kibiblia ni mfano wa mauti, ninaiga mauti ya Kristo Yesu alivyoweka pia kabrini, siku ya kwanza, ya pili akafanyaje? Akatoka. Na mimi naiga, na mimi nakuwa hivyo hivyo kama Kristo. Jina la Yesu barikiwe sana. Sasa tutaona kaburi ni nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia ya kwamba maji ni nini? Ni dunia. Maji ni dunia. Maji ni dunia. Kwa hiyo unapoingizwa kwenye maji ni kama sasa umeingia kwenye dunia. Kunafuata alama ya pili. Alama ya pili inayofuata ndio kuzamishwa sasa. Kuzamishwa maana yake mtu akisema amemzamishwa katika maji, maana yake haonekani. Kwa hiyo maana yake utazamishwa kwenye maji, hautaonekana tena. Ile hali ya kutokuonekana juu ya maji katika ulimwengu wa roho, maana yake umekufa, umezikwa kama Yesu alivyozikwa. Ile hali ya kutolewa, maana yake umefufuka. Kwa hiyo tu sekunde mbili ile katika ulimwengu wa roho, maana yake umekufa. Ile sekunde mbili tu, maana yake umekufa, kutolewa tayari umetolewa. Jambo hili tunalipata wapi? Wakolosai wa pili, kitabu cha Wakolosai 2:12. Wakolosai wa pili 2:12. Wakolosai wa pili. Kwa hiyo kiimani ubatizo ni nini jamani?
Kufa, umezamishwa kwenye maji afu
Maana yake kwa Biblia ni kifo, ni kufa na kufufuka pamoja na nini? Na Kristo. Angalia Wakolosai anasema hivi. Hebu nianze mstari wa 11. Katika yeye mmeteuliwa kwa tohara isiyofanyika kwa mkono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. 12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Amen. Mulizikwa pamoja naye katika ubatizo. Kwa hiyo hiyo hali ya kuzamishwa ni kwamba umefanya Umeeleza kwamba Yesu alikufa. Okay, nitamalizia. Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Kwa hiyo ubatizo ni nini? Kufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kwa hiyo ubatizo ni alama ya mauti ya Kristo. Narudia tena, ubatizo ni alama ya mauti ya nani? Ya Yesu Kristo. Yesu alipokufa, kilichofuata wakaenda kumweka wapi? Kaburini. Na siku ya tatu akafufuka. Sasa Yesu anataka akwambie hivi, unapookoka na wewe, maana yake umekubali kwenda msalabani. Kuna mtu mmoja amenielewa. Kwa sababu umekubali na wewe mateso. Ndio maana watu unaokoka, kuna maneno, kuna hivi. Unapokubali yale mateso, kuna jambo linayofuata la mauti. Kwa hiyo maana yake unapokubali kwenda kubatizwa, maana yake unakubali kuonyesha picha ya kwamba, kuthibitisha ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, na mimi pia nakubali sasa kufa na kufufuka kama Yesu alivyosema. Kwa nini? Unathibitisha maneno ya sala ya toba, Warumi 10 mstari wa 9. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu Baba amemfufua katika wafu, utaokoka. Umeona? Sasa wakati ambapo unapokubali kuzikwa, Warumi, unapokubali kuzikwa pia, manake unathibitisha kwamba Yesu alikufa na akafufuka, hata mimi pia nakubali kufa na Yesu na kufufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitathibitisha tena Warumi 6. Nitaenda kwa haraka sana kabisa. Warumi 6 mstari wa kwanza, na nitaanza kushuka mpaka mstari wa 11. Nitakuwa nasoma naelezea. Amen. Alama ya ubatizo. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishi tena katika dhambi? Tuliofia nini? Amesema sisi. Yesu alifia dhambi, si ndio hivyo? Alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu alitufia sisi. Na anasema hapa sisi pia tuliofia dhambi. Manake hali ya kuokoka ni hali ya kwamba nimekataa dhambi katika maisha yangu. Mtu mmoja anasema amen. Hamfahamu ya kuwa sisi zote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake. Kwa hiyo ubatizo ni kuonyesha ya kwamba nimekufa na Yesu na nimefufuka na Yesu. Amen. Nimekufa na Yesu na nimefufuka na nani? Na Yesu. Manake mtu ambaye anayekubali kubatizwa yupo tayari kabisa, hata kama wakisema watamua kwa ajili ya Yesu, anasema ni bora nife kwa ajili ya Yesu, kwa sababu ameshakufa na ameshafufuka. Kuna mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ufahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu. Unaona hapa hawajabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana. Mtume Paulo anasema sisi zote tuliobatizwa kwa jina lake Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kwa hiyo kubatizwa tu maana yake tunabatizwa katika mauti yake. Kwa hiyo tunachukua alama ya kaburi la Yesu. Tunachukua alama kwamba Yesu anaenda kuzikwa. Kwa hiyo siku ya kesho kuna watu tunaenda kuwazika na wakifufuka tena. Hivyo kuna mtu mmoja amenielewa. Kama vile Yesu alivyomzika na akafufuka, Yesu alifanya siku tatu, ila wewe sekunde moja tu itakuwa imekutosha kabisa wewe kuwa mtu mwingine kabisa katika ulimwengu wa roho. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Nenda mstari wa 4. Hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Yesu? Oh, mstari wa 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Tulizikwa. Kwa hiyo unapoangalia, yani Yesu alipokufa, amen, wanaenda kumzika, wewe uliokoka leo ulikuwa ndani yake. Amen. Sasa leo thibitisha ya kwamba Kile kilichofanyika wakati ule na mimi nakifanya leo. Anasema kabisa kwamba mstari wa 4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo ubatizo ni kufa na Yesu na kufufuka naye. Isipokuwa kuokoka, unapokoka umemkabidhi Kristo maisha. Alama ya ubatizo ni kama unasema niko tayari kufa. Maana hata kifo kikitokea hautakuwa na wasiwasi. Wakaeka silaha juu yako, uko tayari kufa kwa ajili ya ule Yesu au unamkana Yesu? Unasema siwezi kumkana Yesu, naogopa tena kifo gani wakati mtu nimesha kufa? Najua kabisa kwamba hakuna kitakacho. Ndio maana unaona mitume walikuwa na ujasiri wa kuwakata vichwa. Walikuwa hawana wasiwasi. Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu walijua ya kwamba nilivyokufa katika maji nikafufuliwa katika yale maji, ndivyo Yesu atakavyonifufua. Hata kama nikifa leo atanifufua hivyo hivyo. Kwa hiyo ubatizo unakupa uhakika wa kufufuka zaidi na Kristo pia. Nende mstari wa 5. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake. Unaona, tumeunganika naye katika mfano. Ndio maana nimekuambia ubatizo ni nini? Ni mfano wa mauti. Anasema tulivyoungana naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaungana kwa mfano wa utukufu wake. Kwa hiyo tunaungana katika mfano wa mauti yake. Kwa hiyo Yesu alikufa na mimi acha nife, naionyesha mfano ule, ila kufa kwangu mimi nakubali nizamishwe katika maji. Sijaeleza kwamba tu utazamishwa namna gani, nitakwambia. Mtu mmoja anasema amen. Mstari wa 6, naenda haraka haraka. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubadilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Yeye aliyokufa amehesabiwa haki. Hapa ndipo wale watu fulani wanasema mtu anapokufa anahesabiwa haki. Wanaweza kusema mtu akisha kufa manake ni mwenye haki, wanahesabia. Huu mstari wa Biblia sio hivyo. Kifo wanachosema hapa ni ubatizo. Kufufuka katika wafu, hafi tena. Hafi tena. Unaona? Tena wala mauti haimtawale tena. Yesu aweza kafa tena. Kwa hiyo kisha kubatizwa kwa maji haya, maana yake hawezi tena ukafa tena. Maana yake hawezi ukabatizwa tena. Ila ubatizo mtu anaweza akabatiza mara mbili, mara tatu, mara nne, ndio kufuatana na mtu aliyobatizwa tofauti na Biblia ilivyosema. Amen. Ndio. Kwa hiyo katika hiyo ndio maana pia unaona watu wanasema ukibatizwa mara moja hakuna kubatizwa tena. Ehe. Kwa hiyo wana vitu wanavichukua hapa, ila vingine hawaviweki wazi. Hivyo hivyo nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Jihesabie, maana yake uzinzi kwako, umbea kwako, maneno mabaya kwako, maneno machafu kwako. Yaani jihesabie tu ya kwamba yani mtu amekutukana, muangalie, ona kawaida. Yaani ona kama hauna uwezo, kama vile mfu hana uwezo wa kujitetea wakimsema. Ona paka hivyo. Unakuwa mjinga. Watu wanasema mjinga, wamekutukana umebaki kimya. Ndio. Yaani tunajihesabia kama wafu katika dhambi. Maana hatuwezi tukajitetea tena. Amen. Yesu atubariki sana. Mstari wa 12, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Sasa anasema wala msiendee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za udhalimu kwa dhambi, bali jitoweni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa hiyo maana yake mtu anapookoka na anakubali kwenda kubatizwa, hana na mambo tena mengine. Mfu aweza akalewa, ndio hivyo jamani. Yaani mfu analewaje? Mfu aweza akalewa. Yaani kwa njia ya dhambi nimekufa tayari. Siwezi nikalewa, siwezi nikafanya vitu ambavyo, yaani tamaa ya dunia tayari mimi naiona kawaida. Yaani vitu watu wanafurahia, wa titi. Wewe ukiangalia unasema Kawaida tu, vitu vya kawaida. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Mungu akubariki. Sasa mfumo ambayo tunayosema, nilikuwa nataja kaburi. Kaburi sasa ni nini? Kwa hiyo mali ambapo tutakaposimama, tasimama mtumishi mmoja, tasimama hapa, nitasimama, haijalishi upande wote nitakapokuwa nimesimama. Kwani mahali ninaposimama mtu ataingia. Naleta mfano sasa. Utaingia katika maji, pua yako itashikwa, utaishika mwenyewe, na baadaye mtu anapokufa jamani, wanamlazaje? Safi. Kwa hiyo tutaenda na wewe kwenye maji, tunahakikisha tumezamisha kabisa, ambayo ile hatua mali pale ni mfano wa kaburi la Kristo. Pale unapokuwa unafanyaje, unapotelea hapo pap, na baadaye tunakuamsha tayari. Kwa hiyo sekunde moja tu. Sasa nakupa hizo siri. Yesu alipokufa alienda mpaka kuzimu. Sasa nakwambia kitu cha maana sana. Unapokuwa unabatizwa katika ulimwengu wa roho, mpaka mamlaka ya kuzimu yanajua ya kwamba wewe si wa kawaida, kwa sababu kile Yesu alichokifanya ndicho kinachofanyika kwako. Ndio maana katika ubatizo huo mtu anaweza kabatizwa akaanza kunena kwa lugha. Mtu anaweza kabatizwa akajisikia na nguvu nyingine tofauti. Mtu anaweza kabatizwa vita vingine vikaribika. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho utafika katika mahali ambapo una kawaida ya kufika. Kwa maana yake kwa sekunde moja tu, wewe unaiona sekunde moja, maana yake roho yako kwa spidi kubwa itafika kuzimu, na kufika kuzimu ni kuonesha kwamba umefufuka. Hakuna roho yoyote inaweza kukushika kama ilivyokuwa kwa Kristo. Kwa sababu Yesu hajashikwa kuzimu, hata wewe haushikwi kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu umefanya mfano wa mauti ya nani? Ya Kristo Yesu. Uliamini? Ndiyo, namwamini Yesu. Alikufa na akafufuka. Siku ya tatu akafanyaje? Akafufuka. Manake kuzimu hakukumshikilia. Manake hata wewe pia unakuwa hivyo. Sasa siri inakuwa kubwa ni kwamba mtu akiingia kwa ajili ya kukutafuta, kukuua, mauti hiyo ndio siri nakupa sasa. Faida. Wamekwambia kuna waganga wanataka kukuua, kuna wachawi wanataka kukuua. Sema hivi, nilikufa tarehe kesho ni tarehe ngapi? Tarehe 26 Na 25, eh?
25.
Tarehe 25 mwezi wa 11, 22. Nilikufa tarehe hiyo. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Katika ulimwengu wa roho kuna kaburi lako kitabayobaki, picha ya maisha yako imebaki. Kwa hiyo hata mtu kama atatamani kuniua haiwezekani. Kama unavyosemaga na wewe, kama vile kaburi ya Yesu liko wazi, nami nimeshinda mauti hayana ndio, hata wewe utasema hivyo. Nilikufa pamoja na Kristo tarehe 25 mwezi wa 11, na hakuna mchawi yoyote atakayoniua. Wakiingia kwenye hesabu ya kutazama, watakumbuka hii tarehe, wataona kwamba ndio siku uliyobatizwa. Kwa hiyo hawezi wakakuwa mara ya pili. Hawajanielewa. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utazamishwa katika maji. Batizo ni kuzamishwa katika nini? Inategemea na kinachofanyika. Kuzamishwa, sisi hapa ni ubatizo wa maji na ubatizo wa maji mengi. Nazamishwa katika maji mengi na kufufuliwa kwa mfano wa mauti ya Kristo Yesu. Maana yake siku hiyo unathibitisha ni kama mwanandoa aliyofanya kila kitu, ametoa mahali, kila kitu, lakini kuna baki kitu kimoja kinaitwa pete ya ndoa, ambayo alama unayoenda kuifanya mbele za watu. Hapo kuna mtu mmoja amenielewa. Ehe. Mwana mpotevu alipokimbia akaenda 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 akataka kurudi, baba yake akamwandalia pete, akaandaa na sherehe mbele za wote, akampokea.
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapa ni alama hiyo, yaani unaenda sasa kuthibitisha upendo wako kwa wewe na Kristo. Tunasemaje? Kanisa ni mchumba wa Kristo, si ndio hivyo? Mke wa Kristo au mchumba? Mke wa Kristo. Kwa hiyo kama ni mke, maanake siku hiyo ndio unathibitisha jambo hilo. Kwa hiyo tendo ya kukubali, ndio maana unaweza ukaona mtu mwingine anasema nani ataniua mimi? Hakuna mchawi wa kuniua, na hakika kaburi langu tayari lipo. Ile kaburi ni kaburi mbaya, kaburi la dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo inayosababisha mauti, si ndio hivyo? Kwa hiyo unapobatizwa, Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi. Alipofufuka akawa mtu mwingine kabisa, ila kaburi lake limebaki kama ushuhuda. Alizikwa hapo na akafufuka. Kwa hiyo hata watu watakutafuta pia katika, watasema alizikwa hapo na akafufuka. Kwa hiyo hakuna mauti ya kutengeneza kwenye mikono ya wanadamu. Kanyaga vya kukanyaga, sijui itatokea nini, utaishi. Ila ukiwa sasa na ufahamu wa haya. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kuna mtu ana swali? Nimeenda haraka haraka vizuri. Kuna mtu ana swali ya kuuliza? Wakati unapowaza swali, andika kwamba ubatizo umetoka mbinguni. Ubatizo umetoka mbinguni. Luka 20. Ubatizo umetoka mbinguni. Yesu anauliza swali. Ubatizo wa Yohane, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Wanajibu, wakahojiana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, atasema basi mbona hamkumwamini? Tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu wote watatupiga kwa mawe, kwa kuwa wamekubali Yohana kuwa ni nabii. Wakajibu wakasema, hatujui itokapo. Ubatizo umetoka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ni jambo la mbingu kabisa. Mungu ameruhusu jambo hili lifanyike. Kwa hiyo ubatizo ni jambo la mbinguni, si jambo lililobuni na watu. No, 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 no. Na ubatizo huu ni jambo la mbinguni. Kwa hiyo Mungu anapenda kuzamisha mtu. Ndio maana hata wana wa Israeli, ni wapi hiki kitu uone? Safi sana. Sasa ukisoma Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, na hapa nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Hebu tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19 hadi 22. Nataka unielewe kwamba kwa hiyo waliomwendea roho waliokufa. Okay, naanza 18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya hao wasio na haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, bali roho yake ikauishwa. Mtu mmoja anasema amen. Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa vifungoni, akawahubiria watu wasiotii hapo zamani uvumilivu wa Mungu alipokuwa akingoja siku za nuru, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambazo ndani yake wachache, yani watu 8 waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni amsome
Ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi.
Safina Akatengeneza. Mvua itanyesha, mvua ikanyesha. Watu wote wakafa, wote wote wakafa. Watu wanane tu ndio walikuwa wameokolewa, lakini wote walikufa. Sasa Biblia inasema hivi, wale watu waliokufa wale, ile mvua iliyonyesha wakazamishwa na maji wale, maana yake ni ubatizo. Kwa hiyo hawa watu wote hawa, kuliko wawe walikuwa motoni wakiteseka, walipokufa Mungu aliwafunga kwenye gereza. Nataka unielewe vizuri. Yesu anapokufa, kwa sababu imeandikwa katika Mithali, kuzimu unapoenda hakuna kazi, hakuna chochote, hakuna hekima, hakuna jambo lolote. Mithali amesema. Kwa hiyo Yesu angekufa, kama hao watu wasingekuwepo, Yesu alikuwa na kitu cha kufanya. Kwa Yesu anapokufa, roho yake inaenda kuzimu, inawafungulia wale watu, wanapanda na wao. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo anasema maji yale maji ni ubatizo. Kwa hiyo usije ukaona watu tukisha kwenda mbinguni wanakuambia watu walikufa wakati wa Nuhu. Wanakufaje? Wana wako mbinguni. Ndio Yesu alipokufa alienda kuwahubiria na wakaamini, wakaenda naye mbinguni. Kwa hiyo Biblia inasema kile kitu ilikuwa ni ubatizo ambao unafanyaje? Ni ubatizo unayookoa nyinyi pia siku hizi. Sio kuweka dhamiri, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili. Si kwa ajili ya uchafu kama watu wanavyosema kwamba tunambatiza mtoto au tunambatiza mtu kwa ajili ya kujitakasa. Ubatizo sio utakaso. Kinachotakasa ni neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo anasema kuweka mbali uchafu wa mwili, mbali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo hata leo unapofanya pia ubatizo, maanake dhamira yako yote umehakikisha kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Hivi kwa nini tunasema Yesu amekufa na amefufuka? Tunasema hivi ili kwamba na wewe unapo kitu pekee watu, marais wa nchi, makamanda wa jeshi, watu wa dunia yote wanaogopaka ni mauti. Tunaposema Yesu alikufa na akafufuka na tunakiri hivyo, kusudi ya kwamba nikifa na mimi, kwani nina uhakika na mimi nikifa nitafufuliwa na Kristo. Yaani dhamira yangu inishuhudie hivyo, ndio hicho anachoeleza hapa. Kwa hiyo nina dhamira safi, yaani nina imani safi. Ndio hiyo nasema haijalishi mtu watamkata kichwa, watamzika kwa watu wawili, watamzika kwa watu watatu, nifaniwe ibada nisifaniwe ibada, dhamira yangu imeniambia nimeokoka, nikabatizwa kabisa, nikafufuka pamoja na Kristo, nina uhakika mbingu naenda. Hivi kwa mtu mmoja amenielewa?
Amen.
Kwanza unaanza kukata moto hapo, jeshi la mbingu liko pembeni yako. Ukifa tu pa uliokoka, jeshi la mbinguni linakuchukua mbingu. Watu wanabaki tu na kimwili mwili. Jamani, yeye ameshaenda. Tena anaona raha kuliko hivi. Anaona raha kuliko dunia. Ni chafu. Dunia ni chafu. Chafu sana. Dunia ni chafu. Ni mbaya, ina giza. Tawapa kaushuhuda na nitamaliza. 2019, 2018 niko katika maombi, ndio hapo ninaandaa kwa ajili ya kwanza huduma. Mungu akaanza kunielekeza misingi ya huduma yangu. Sasa kukaja kutokea jambo. Siku moja nimelala nikajiona nimepambana na mtu mmoja, na yule mtu alikuwa ni mwanamke. Mungu akaanza kunieleza roho inayokuwa inamiliki Tanzania. Amen. Na watumishi. Ndio baadaye nikaona yule mtu akachovya nani mkuki mrefu sana, akanichoma nao kwenye moyo. Anavyochoma ule ukaingia. Nikaona mpaka ardhi ikapasuka. Nikaona ikaenda, ikaenda, ikaenda. Sasa baadaye sikuanza kuona tena ardhi wala ule mkuki. Nikaenda nikajikuta sasa nipo kwenye kama sio chumba, niseme chumba au nini? Yaani Nimejengewa kama vile mtu alivyo kwenye kaburi. Yani sasa siwezi, mtu hajawahi kuingia kwenye kaburi wakamjengea. Kwa hiyo nilijiona kabisa niko kabisa mfano ule kaburi, nimelala kabisa. Sasa ninapofungua macho, cha ajabu nikaona kwamba kuta zote mpaka juu lina mfumo wa barafu. Sasa nikaanza kujiuliza, kwa nini barafu? Kwa hiyo nimekufa katika barafu, nimekufa katika barafu, nimetulia sasa. Mbona ukuta unang'aa na katika barafu nafanya kitu gani? Nikasikia sauti ikaniambia tazama juu. Ninapotazama hivi juu, nimelala kabisa kama vile mtu alivyolala so kabisa mangani. Ninavyotazama juu nikaona kama inaitwaje kwenye ukuta kinachotokea nini kile? Ufa. Nikaona kama ufa katika ile barafu iliyokuwa juu yangu. Baadaye nikaanza kuona kama maji yanaanguka, maji yanaanguka, maji yanaanguka moja kwa moja. Sijaelewa namna nilivyotoka katika ile barafu. Nikaanza kutembea kwa kuona barafu hiyo ndani ya barafu. Nikaanza kusema wow, mbona ni kuzuri sana. Hey, mbona pazuri sana. Katika mawazo yangu nikaanza kusema aha, naelekea katika mlango wa mbingu tayari. Nikaanza kufurahia ndani ya moyo wangu. Nikaanza kusikia sauti ikiniambia bado wakati wako bado. Mimi nikasema hapana, nahitaji kuendelea. Akasema rudi, wakati wako bado. Nikasema hapana, mimi nataka kuendelea. Ni sehemu, unajua sijui nielezeje, katika hiyo safari iliyokuwa naelekea. Nikasikia tena sauti kanena kwa nguvu kabisa, bado wakati wako bado. Ile sauti ya kwa nguvu ya bado wakati wako, nikajikuta sasa niko kwenye kanisa moja, siwezi nikalitaja jina. Niko kwenye kanisa, nikaangalia wale watu wote wachafu sana kabisa. Baadaye nikastuka. Nilipostuka nikasema kumbe mama mke wangu alikuwa ametulia hapo ananisikiliza nilipokuwa nasema hapana, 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 ni kuzuri sana, hapana, ni kuzuri sana. Yeye naye kaniangalia nini, nikamwambia aya, kumbe nimerudi jamani, ningeenda huko tayari. Akasema ungeenda wapi? Nikasema Bwana, nimekwambia sijawahi kuona kile nilichokiona. Akaniambia kitu, nikaanza kumhadithia, ungekufa ungeniacha hivi mjane na ujauzito nilionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa na yani wasiwasi wangu kurudi katika hali ya kawaida, mimi niliumia sana kwa sababu kile nilichokiona kilikuwa ni kizuri sana. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nina uhakika na vitu ninavyoviongea, sina wasiwasi, nina uhakika kabisa na wokovu ninayoiongelea. Nina uhakika kabisa, si mara moja, si mara mbili. Nikitamani kushuhudia hizo ni vingi sana kabisa. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku moja kabisa nimelala, nikaona tunaenda na gari, gari likapata ajali. Pap. Gari linapopata ajali, nikaona mimi nikatolewa kwenye dirisha la gari. Mali ninapoenda nikaona kuna mtaro. Kichwa changu kikagonga kwenye mtaro. Kinapogonga kwenye mtaro nikaona kabisa damu zimemwagika. Lakini nikaona roho yangu iko katika maeneo kuna makaburi mengi. Makaburi mengi sana kabisa. Hasa nikaanza kujiuliza, mbona kaburi langu mimi silioni hapa? Kaburi langu mimi liko wapi? Mbona silioni kaburi langu hapa? Nikaona makaburi mengi, lakini kwa dakika chache nikasikia parapanda ikilia. Baada ya kusikia hiyo parapanda ikilia, nafsi yangu ikanishuhudia ya kwamba Kristo anarudi. Nikaanza kufurahia mahali ambapo nilipokuwa. Nikaona makaburi mengi, asilimia fulani makaburi yakichipuka kama vile maua yanavyokuwa yanachipuka. Nikaanza kujiuliza, kwa nini yanachipuka hivi lakini makaburi mengine hayachipuki kama ile maua? Na baadaye nikaanza kuona makaburi yanapasuka. Kwa kadri makaburi yanavyopasuka, ninaona watu wanayotoka wana mavazi meupe, watu hao wakipanda juu. Nikaanza kujiuliza, kwa nini mimi siendi sasa? Kwa nini mimi siendi sasa? Mtu mmoja anasema amen. Kwa nini siendi sasa? Kwa nini na mimi siendi? Kwa nini na mimi sijaenda? Kwa nini na mimi sijaenda? Baadaye nikaona kama nashuka katika shimo moja kubwa la giza, nafsi yangu ikaanza kuumia. Nikaanza kusema, e Mungu, kwa hiyo wokovu wangu sio sahihi. Nikaanza kama kujilaumu. Baadaye sauti ikaniambia shika kwenye ule ukuta. Niliposhika kwenye ukuta nikajikuta niko nje. Mimi na mke wangu huyo tukihubiri injili tukisema Yesu anarudi, acheni ugomvi, tuko kwenye kanisa. Bwana akaniambia nimekuacha kwa kusudi ya kufundisha watu ya kwamba narudi. Uliyoyaona ndio wale wakati utafika watalia kama ulivyokuwa na wewe unalia. Nilikuonyesha picha ya kitakachotokea. Wow.
Maana jamani, bora sitakufa maskini, lakini nitavumilia mpaka nipate kilicho cha Mungu. Eti kumtapeli mtu, mpaka nipate kilicho cha Mungu, mpaka nikipate kilicho cha Mungu. Mungu akubariki sana. Inamisha kichwa chako chini. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Asante Roho Mtakatifu, Mungu wa mema, Mungu wa mazuri. Siku ya kesho tutaelekea, Bwana wa rehema, pale kwenye maji kwa ajili ya kwenda kubatizwa. Mungu wa rehema, nabariki maisha kila mmoja wetu. Mshuhudie, mweleze e Bwana, akaelewe nguvu ya ubatizo na vyote ambavyo unavyovifanya kwa uweza wa jina lako takatifu. Nabariki kila mmoja wetu, nabariki safari ya kila mmoja katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa vizuizi vya kila aina katika maisha yako. Nakataa vizuizi vya kila aina, ugonjwa, kuumwa kwa ghafla, matatizo usiku, nakataa katika jina la Yesu. Nabariki hata safari yetu ya kesho. Baba Mungu wa rehema, asante kwa wingi wa jeshi ambao Bwana wanatusindikiza. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo ninaomba na kusema amen. Mungu akubariki. Kesho saa 3 tunaanza safari. Kwa hiyo saa 2:30 na kuomba tayari uwe umeshafika hapa tukifanya maombi ya pamoja. Karibu.